Kuna watu wamekuja mtu na mkewe. Naomba kapo ambayo ina miaka 10 kwenye ndoa bila kutudanganya, tutaona hata sura zenu. Miaka 10 kwenye ndoa. Naanza 10 napanda juu, hesabu inaanza na 1. Kapo yenye miaka 10. Nyanyuka kaka, nyanyuka na bibie. Alafu mnafanana. Kaka naomba pale, shuka kwa hapo dada. Jamani naomba tuwapigie makofi mengi sana. Naomba mic. Kwa wale wadogo zangu nawaambia hii new style inaitwa freestyle stand up comedy. Mpe. Naongea na mama. Dada, habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Naitwa Naomi.
Naomi. Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
10.
10. Mmekutana wapi?
Facebook.
Yaani wewe unaenda kutafuta dem Dubai, Marekani, huyu amekutana Facebook pale kwenye chips Kinondoni. Au nimeelewa vibaya? Haya dada, kwenye hiyo hiyo Facebook nani alimwanza mwenzie?
Mume wangu
Ndio alikuwa anaitwa nani?
anaitwa Hansi.
Hansi. Hilo Hansi umelilemba lemba au jina lake nani? Jina lake kabisa.
Hansi. Ni Hansi hilo hilo.
Hansi. Koka kwa approach kamwangalia, sura yake sio personal, sura yake handsome kidogo, kaingia. Mkatumia muda gani kukutana? Si mnaanza zile mambo umekula. Japo mjetugela mnaanza umekula.
Hapana, kwanza niseme mimi ni mwanamke niliyokoka, nampenda Yesu.
Oh, amen. Bwana asifiwe. Naomba mwakilishi dada nenda. Kachukua 20,000 kwa mimi kumnadi kama yeye ameokoka. Mwambie Hansi akupe 20,000. Bwana asifiwe kaka Hansi. Bwana apewe sifa. Chukua 20,000 letee dada. Wameokoka. Okay.
Kwa hiyo kwa kweli tunaweza kusema ni Mungu.
Bro kasema vipi usubiri? Ah, sawa.
Kwa hiyo niliingia kwenye maombi basi na Mungu akamleta. Na sisi walokole huwa hatuzini.
Sawa.
Kwa hiyo uchumba wetu ulikuwa mfupi sana na tukafunga ndoa.
Kwa hiyo mpaka leo.
Mpaka leo
Kuna kauli ulisema nyinyi hamfanyaji?
hatuzini.
Si ndio maana kuna mtu huku kauliza mpaka leo hamjanani huyu? Nani huyu?
Hapana, sisi ni
Tunachonganishana, kuna mtu kauliza huko.
mke na mume na tuna watoto watatu.
Wangapi? Dada uko vizuri. Facebook unajua mngekutana Insta si watoto 7. Jamani niwape zawadi.
Tupe.
Ukitoa hiyo window mlizopewa kutoka kampuni ya Mabible mtapata ofa ya kulala hapa. Kwa hiyo shemeji usituangushe.
Asante.
Unajua hapa ni hotelini eh? Nyumbani umepazoea. Labda pale kuna ndoo ya maji, hapa kuna gauni, wengine mnakaa kama mko store. Hapa dada, mguu kule, mguu kwanza kuna AC. Hakuna kuchoka. Afu hakikisha AC na kupiga hapa. Unaifungua na kupiga hapa kwa jina la Yesu. Naombea usiku mwema dada. Alafu chumba usikichukulie masiara, chumba $75. Kitendee haki dada yangu. Amka usiku, kitendee haki lala. Amka kitendee haki mpaka muda breakfast dada. Tayari yani blaza nyanga nyanga. Asante, naomba wakajiandikisha au mtu anatakiwa kuja kuandikisha. Haya, kapo ya miaka 15. Kabla hatujaja kwa wale ambao wanachezeana. Huyu kaka mnayemwona hapa ni mtu mwenye roho yake nzuri, anaitwa Saidi. Huyu ni meneja wa Regency Hotel. Naomba makofi kwake tafadhali. Na yeye ndo amependekeza hiyo. Ni unaona kabisa mtu anatoa $75 kwa watu kuwalaza hapa. Alafu sasa mimi nataka nijue pia meneja Saidi, kama wakitaki chumba chao kuna utaratibu kumpa mtu mwingine kama mimi mfano, yani nimesema mfano eh? Mimi nitakitumia. Kwanza kuna mtu hii makapanga upo? Wakikupa wewe mjomba. Yaani unajua kuna mtu unamkabidhi chumba lile shuka na likusanya linakuja katikati kama leso. Hivi mnakuwa mnafanyaga nini? Unakuta kuta Chumba kimepata ajali, kuta zina nyayo nyayo, maskini. Yaani wewe uko 406, shughuli ya 407 unaonea huruma. Hakuna kitu kibaya kama unafanya mapenzi na mwanamke mpaka anaongea kilugha, mtoto wa watu utamuua.